Kwa hiyo kwa changamoto ambayo sisi tunakutana nao huku Mang'ora kwa habari za hizi kitunguu, tunakutana na changamoto ya kilemba. Hii kilemba inapokuwa kubwa inakuwa inaenda kama wanasema kwamba kama tunavyosema kwamba nani debe 12 ni Mkenya, lakini wanaposhona baadaye inakuwa debe 15 ambaye ni nani, ambaye ni Mkenya. Baadaye ukisha kusoma tena, ukishona tena debe 7 ambaye ni Magufuli inakuwa 10. Kwa hiyo unakuta sasa kwetu ni changamoto. Na kitunguu tunaomba tena bei ipande, kwa sababu kitunguu inapokuwa 75,000 kwenda chini ukakosa mavuno tayari unarudisha hela. Hata hela unaweza usirudishe kwa ile ambayo umetumia kwenye kilimo.
Sisi changamoto tunayokutana nayo hapo kwenye kilimo jamani ni hiki kilemba. Kilemba hichi kinatuumiza sana. Wanataka wajaze kilemba kiwe hivi na bei ni ndogo, haituridhishi. Na wanataka kitunguu kipimwe debe 5 kwa shilingi, kwa bei ya chini sana. Alafu kingine ujazo jamani, wanagonga hata hizi neti wakinani wakiwa wanajaza vitunguu wanazigonga mno. Kwa hiyo inatuumiza sana sisi wakulima. Tunanyanyasika kwa kweli, naomba serikali mtusaidie.
Hapa kama unavyokiona hichi hapa. Hichi ni shilingi 70,000. Huku wananunua shilingi 70,000. Hapa bado hakijajaziwa vizuri, yani hakijashonwa kama kijajiwa kilemba vizuri, si ndio? Kwa hiyo jumla yake ni shilingi 70,000. Kwa maana hiyo kwa sisi wakulima kinatunyonya sana, kinatunyonya mno. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba labda tudili na uzito, tuuze kwa kilo. Ingekuwa ni njia nzuri sana. Tuuze kwa kilo ili kuweza kutunusuru sisi wakulima. Jazo hii karibu kilo 100 ngapi sijui hapa. Hii karibu kilo 100. Hii kilo 100 unauza kwa 70,000. Kwa hiyo kwa kweli vifungashio vinatua, vijiji viko vingi. Kwa hiyo mchuuzi anaweza akaja labda kijiji cha Gorofani. Watu wa Gorofani wakakataa kuuza kwa hiyo bei, au wakakataa kuuza kitunguu chao kwenye Lumbesa. Lakini mtu wa pembezoni kule akaja akauza kwa kile kwa Lumbesa ama maeneo mengine. Pia hata wale wanunuzi wanatoa sababu zao, wanasema nyie watu wa Mang'ora mnakataa sisi tusifunge kwenye marumbesa makubwa, lakini tukifika kule sokoni tunakutana na watu wa maeneo mengine kama Njombe wana rumbesa kubwa zaidi. Kwa hiyo kunakuwa na ushindani wa bei. Kwa hiyo changamoto naye. Kwa hiyo serikali iangalie iweze kudhibiti maeneo yote, kifungashio kio kimoja na kilo zifanane kwa maeneo yote wanapolima kitunguu maji.
Sababu kilimo sasa hivi inaenda juu. Habari ya kilimo inaenda juu. Sasa hivi kilimo jaribu 200, jaribu 100 tu unaenda mpaka gharama ya milioni 2, milioni 2. Ukija kupiga mahesabu unapata gunia 20, 20, 28 au 35. Ukipiga kwa 75,000 mara 35, hata hiyo la milioni 2 hairudishi. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa swala hili la bei na hii kilemba.
Sisi kama kina mama, kilimo hichi kwa kweli hakitufaidishi. Kwa sababu saa nyingine tunachukua hela mikopo, tunashindwa kurejesha mikopo kutokana na bei ya kitunguu kuwa chini. Sisi tunaomba Mama Samia kama anatusikia sisi wanawake, atusaidie jamani, hii Lumbesa hii jamani ipunguzwe. Tunashindwa kurejesha mikopo.